Taarifa iliyotolewa ambayo imetekelezwa na wakandarasi hawa wazawa pamoja na wa kigeni au wa nje inaleta matumaini makubwa kutoka 2% hadi 69.6%. 2% mwaka 2007 hadi 69.6% mwaka 2020. Lakini baada ya hapo 2021 hadi sasa, hadi jana, kwa taarifa ambayo mkurugenzi wa umeme vijijini ameitoa, vijiji 11,837 39, vijiji 479 ndio vimebaki, na malengo yakiwa tarehe 30 Juni mwaka huu vijiji vyote hivyo vimemaliza. Vijiji 479 viwekewe mpango mkakati wa kuhakikisha kwamba wakandarasi wote wanaohusika viwe vimekamilika. Nina imani hata hicho kikao ambacho mtakaa kingine, lakini na bodi tutapita kwenye maeneo yenu kuangalia utekelezaji wa hii miradi na kusisitiza kwamba miradi hiyo ikamilike ndani ya huo. Hapatakuwa na kuongezewa muda. Mkurugenzi mkuu wa Wakala wa Nishati Vijijini ameeleza kwamba ufike kwenye kijiji uunge walau kilomita hiyo moja, walau hizo mbili, hata kama hutakuwa umeweza kufika, lakini huo umefika na kuwasha. Kwa hiyo hilo lazima tulizingatie wote.
Kama Wakala wa Nishati Vijijini tutaama sasa tuingie kwenye mpango mwingine mkubwa. Ukiangalia hakuna takwimu, lakini inaonekana kwenye upande wa vitongoji asilimia karibu 50 ya vitongoji vyote karibu 64,000 vya nchi yetu upande wa Tanzania bara havina umeme. Kwa hiyo REA tunataka tuingie huko sasa, na mpango wetu ni kufanya huo mradi kwa kipindi kifupi sana, kutegemea of course na upatikanaji wa fedha, lakini inaweza ika range katika miaka 7 mpaka 10, hilo swala tuwe tumeshalimaliza, kwa maana vitongoji vyote viwe vimepata umeme. Kwa hiyo kabla hatujaenda huko, kwanza nilikuwa nataka tueleze hapa tulipo tuko vipi na tunatokaje hapa, kwa sababu kama kweli tunataka tuendelee na nyinyi, basi lazima kuna vitu vifanyike na kuna vitu ambavyo tumejifunza kwenye miradi inayoendelea na tungependa tushare na nyinyi, na tumekuwa tukirudia mengine mara kwa mara. Nyinyi wote mnafahamu hii ni miradi ya serikali, yaani nchi kama nchi imeamua kuanzisha REA, REA isaidie kuharakisha upatikanaji wa umeme vijijini, na imesemwa pale, tunaona kwenye takwimu, yani bilioni 3,800 zimetumika kupeleka umeme kwenye vijiji. Kwa hiyo ni hela nyingi sana. Kwa itakavyokuwa ni lazima tujue kwamba tunapoenda saiti hauendi wewe kama mkandarasi A, ni kwamba pale unaenda kufanya kazi za serikali na ni lazima mtazamo wako uendane na hali hiyo.
Nilisema wakati tunaanza REA kufanya kazi ilikuwa na 2% ya wananchi wa vijijini walikuwa wanapatiwa umeme, lakini mpaka 2020 huwa tunafanya baseline, tunafanya electricity access and use survey every after 5 years kuweza kujipima tulikuwa wapi, tuko wapi na tunakwenda wapi, na tunafanya hivi in line na target ambazo tumezipewa katika SP, lakini pia tuna Sustainable Energy for All Investment Prospectus ambayo nchi ilisaini makubaliano pamoja na UN kwamba inapofikia mwaka 2020 electricity access kwenye maeneo vijijini hiyo imefika 50%. Hilo ndio lengo la kwanza ambalo tulipewa, lakini ikifika mwaka 2025 Electricity access in rural areas hiyo imefika asilimia 75, na tukifika mwaka 2030 tuwe na universal access kwenye maeneo ya vijijini, maana yake tumefika asilimia 100. Kwa hiyo mikakati yetu yote ambayo tumeweka kuanzia mwanzo kwenye kuplan miradi hii, tulikuwa tunalenga kwenda kufikia hayo malengo. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kama kawaida yetu, malengo hayo tumeyavuka. 2020 tulipaswa kufikia asilimia 50, lakini tulifanya energy access and survey, energy access and use survey, na ikabainika kwamba asilimia ya wananchi wanaofikia na umeme kijijini ni asilimia 69.6, wakati tulipaswa tumefikia asilimia 50. Kwa hiyo tumevuka lengo.